Basi mistangu alivyokuja alikuja kama mida ya saa 6 saa 7 usiku.
Mm.
Basi alivyokuja tukaenda polisi.
Mm.
Nani polisi Kirumba pale.
Mm.
Tulivyofika tukatoa taarifa 1 2 3, akatuambia lakini kisheria sawa, mmekuja kutoa taarifa, ukiwa kama mama angepotea wa kwako wewe kama wewe usingesubiri ule muda wa serikali, lazima ungekuja kwenda kutoa taarifa siku hiyo hiyo Jumanne.
Yaani ulikaa siku ngapi kwani? Hapo ya hiyo kesho yake sasa.
Jumanne.
Kwa sababu si ile usiku ulirudi nyumbani, kwa hiyo kesho yake ndio ulienda kutoa taarifa.
Sikiliza, nilirudi saa 12.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile saa 1 bado na mimi nahangaika saa kutangaza kutoa taarifa.
Mm.
Saa 2, saa 3, mume akaja saa 6.
Mm.
Umeona ehe.
Usiku. Mhm.
Kwa saa 6 usiku ni, na hawezi tu kufika hujamueleza kimetokea tokeaje kwamba twende. Nikaa nampa picha halisi na akachukua maelezo kwa watoto wale wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya pale tukaondoka kwenye mida ya saa 7 saa 8 za usiku sasa siku hiyo hiyo ya tukio.
Mhm. Mhm.
Ehe, tukaenda polisi Kirumba tukatoa taarifa, akasema lakini kisheria ni ndani ya saa 24 ndio tunaweza kuandika maelezo yoyote ile. Ila kwa hiyo hata mtakiwa mje kesho, na kesho hiyo mje masaa yale yale ambapo ndipo mlipolionea tukio, ambapo ilikuwa ni siku ya pili yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanatuambia muda wa saa 11 jioni.
Tarehe 9 sasa. Mm.
Ehe. Basi tukaondoka polisi Kirumba siku hiyo, tukaondoka tukasubiri sasa kukuche. Kesho yake muda kama ule utakapofika saa 11 ile niende. Saa 11 ilipofika nikafunga safari nikaenda polisi Kirumba, nikatoa maelezo kila kitu kila kitu. Basi wakanipa RB. Kapewa RB kwamba endelea kumtafuta na nini na nini, kesi kama utapata habari yoyote utarudi kuja kutufahamisha. Basi ndo tangu hiyo tarehe 9 tunapeleleza majirani kama unavyojua, ndugu, jamaa, marafiki.
Mm.
Lakini sasa Dafrola, kitu kilichokuja kutushangaza katika hii kuongea ongea, unajua unapoharibikiwa kitu au unapopata mtihani si lazima utaongea na watu.
Mm. Mm.
Na katika hii dunia tunayoishi maisha haya, mtu atakunyima kula lakini hakunyimi neno.
Mm.
Basi sio tuko nyumbani sasa, hiyo siku ambapo tumetoa taarifa saa 11 tumerudi kama mida ya saa 3 na mista, bado tunachakata mwenzangu, tunafanyaje sasa huyu mtoto wa watu inakuwaje inaendaje? Mara tunaona jirani
Mm.
yani ni apartment, nyumba yangu tunaoishi ni apartment, lakini tunajitegemea kila mtu na geti lake na vitu vyake. Jirani yangu wa geti jingine akawa anakuja kwangu ku. Sasa akaja anataka kugonga ana sita, anataka kugonga ana sita. Mara akagonga. Alivyogonga ngongo, si niliko ndani ya gari. Gonga gonga.
Wewe ulikuwa unamuona?
Eh.
Mm.
Basi sasa sinikiza, naambia nani anayegonga hapo? Hebu tuangalie anataka nini, tumo ndani ya gari. Basi Mr. akasema ngoja nishuke. Akashuka kwenye gari, akamfika pale getini. Kumfika kumbe jirani, kwa sababu hatujamkalili tangu amehamia pale, hana hata mwezi huyo jirani yetu.
Mm.
Na kama unavyojua mimi ni mama wa kutoka, sishindi, na yeye ana shughuli zake. Kwa hiyo kukaliliana ni ngumu. Na otherwise kama kumuona nimeshamuona kama mara mbili mara tatu hivyo.
Mm.
Basi kaja ngongongo, Mr. wangu akatoka, salama salama, habari bwana, nzuri. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa mwanaume.
Mwanamke mwanaume? Mm.
Bwana jirani, mimi nimekuja hapa. Kuna simu nimepigiwa mchana. Simu imetoka wapi? Nimepigiwa simu na mwanamke anajitambulisha kwamba yeye ni mama yake Sara.
Mm.
Ehe.
Alipata wapi namba yake?
Ndo nakuja Sada Flora.
Mm.
Basi akasema amepigiwa simu, ilikuwa mida ya mchana, yupo kazini. Akasema mimi ni mama yake Sara. Akasema kwamba habari za Mwanza unazo? Mama Sara anamuuliza nani?
Mm.
Anamuuliza jirani yetu sasa huyo.
Mm.
Habari za Mwanza unazo? Huyu jirani akamwambia habari za Mwanza kuhusu nini? Akamwambia habari za kuhusu Sara.
Mhm.
Akamwambia mimi sina habari zozote. Akasema Sara kakamatwa, yuko kituo cha polisi Central.
Mm. Mhm.
Na amekamatwa si mida ya mchana. Kwa hiyo kuna namba imempigia mama Sara Kutoka Mwanza.
Mhm.
Namba hiyo ikijitambulisha kwamba ni mtendaji.
Mhm.
Sawa Dafrora? Kwa hiyo mtoto alivyokuwa Central kaunganishwa na mama yake mzazi akiwa Central, akaongea na mama yake, mama akiwa wapi?
Mzazi. Central. Mm.
Bukoba.
Mhm.
Akasema kwamba hapa nipo kituo cha polisi, nimeletwa na Wasamaria wema, nimeokotwa, nililala kwenye mitaro.
Mhm.
Sasa huyo bwana akasemaje? Sasa hivi mimi niko mbali na nyumbani, siko karibu na huyo Sara unayemsema. Kwa hiyo nitakaporudi jioni nyumbani, nitakwenda kwa jirani yangu, nitamfahamisha habari hizi. Basi tukamuulizaje, we taarifa hizi jirani umezipokea ye? Wewe umepata wapi namba ya nani?
Amepata wapi namba yake Sara?
Ya mama yake?
Ya mama yake Sara kapata wapi namba yake?
Ehe.
Na kwa nini hajampigia hakuja kupigia wewe?
Dafrora nakuja.
Mm.
Basi nikamwambia sasa jirani, kweli umepigiwa simu kutoka Bukoba, alojitambulisha ni mama yake Sara, anakwambia habari za Mwanza unazo? Huna. Anakwambia Sara amekamatwa, yuko polisi Central na nimepigiwa na WP
Hiyo wakati huyu anakuambia kwamba amepigiwa simu ilikuwa ni lini?
Tarehe 9.
Ah, okay.
Tarehe 9 ambapo si ndo mchana wake tumeripoti polisi tarehe 9 mchana.
Baada ya kukuambia
Kwa hiyo tarehe 9 hiyo saa 3 za usiku bwana ndo anatoka kazini, huyo jirani ndo anakuja sasa kutugongea kutuambia yale aloambiwa mchana.
hiyo hiyo jioni. Mm. Yeye alikuwa anamfahamu Sara?
Anamfahamu.
Okay.
Anamfahamu.
Alikuwa anaishi na mke wake au ni yeye?
Hana mke.
Ah, aha.
Hana mke. Na ninavyokuambia amehamia pale hana hata mwezi.
Ah.
Kwa hiyo ndo Dafrora, samahani, ndo nakwambia kwamba ninakuja, incidents huwa zinajitokeza, neno moja linaanzisha jingine, safari moja inaanzisha nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Basi yule bwana akasema mimi nimepokea 1 2 3, nimekuja kukufahamisha. Sasa tukadauti mimi na mume wangu. Sara alivyokuja Mwanza alikuwa hamjui mtu yoyote, hata kama hapa Mwanza ana ndugu. Mimi sikutambulishwa.
Mm. Mm.
Ushanifahamu? Na Sara lolote liwe la kheri liwe la shari, mimi ndo nilikuwa natakiwa nijue au nishirikishwe. Sasa kwa nini tukio hili la mtoto kapatikana? Mama anajua Sara yuko chini ya Shamsia, madam mwalimu. Kwa nini ampigie huyu baba? Huyu baba ye kama nani? Mama Sara hakunipigia.
Mm.
Naelewa? Baada ya hapo akampigia huyo baba jirani yangu. Yule baba kwa uwezo tu wa Mungu akasemaje? Baada ya mama Sara kunipigia, nimekuja leo kufahamisha jirani yangu, lakini mimi leo Sara asubuhi yake sasa siku ya tukio jirani anasema jana Sara mimi alikuja kunigongea mlangoni, dirishani, maana nyumba ile ilivyojengwa dirisha la ile nyumba linatazama uani kwangu.
Mm. Ah, hakuna ukuta.
Kwa dirisha la ile nyumba ukuta uzio kuna
Hakuna ukuta yani. Yani hakuna ukuta katikati ya hilo dirisha kwako na kwake, hamna ukuta.
hakuna ukuta.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikiwa uani naosha vyombo na nika nguo nafanya nini na japo sioni kwa sababu ya vioo, lakini shughuli zote za mle jikoni nasikia ameshika kichombo kwenye sinki nasikia, lakini yeye wa ndani ananiona vizuri mimi wa uani huku.
Mm. Kwa hiyo Sara alienda kumgongea kwenye dirisha lake.
Ehe, mama huyo baba mwenyewe anasema kwamba mimi jana Sara alikuja akanigongea, nilikuwa bafuni nakoga.
Mm.
Nikatoka bafuni nikamkuta kabeba mtoto kasimama hapo nyuma sasa ya uani kwa nje.
Mm.
Kakuta kabeba mwanangu, akaambia jirani, mimi nimekuja kukuaga.
Na mtoto akambeba. Mhm.
Umekuja kuniaga? Ndio. Unaenda wapi? Akanambia naondoka, nimefukuzwa.
Mhm.
Umefukuzwa? Nani kakufukuza? Madam kanifukuza. Kasema nitakapoondoka, atakaporudi leo kutoka kazini asinikute. Umesikia Dafrora?
Mm.
Sasa yule baba akadauti, madam kakufukuza, iweje akuachie mtoto? Na mtoto unakuja dirishani kwangu umebeba mtoto mgongoni. Akaambiaje sasa, kwani kakufukuza kuna tatizo gani? Mtu hawezi kukufubuka tu kukufukuza. Akanambia jana alitoka kazini, ambao ndio ule siku ya mheshimiwa yuko hapa.
Mm.
Basi jana alitoka kazini, alivyotoka kazini akamkuta mtoto kajaa kinyesi.
Mm.
Akafika ananitukana sana na alinipiga sana. Basi akasema kama kweli ulipigwa, na kwa nini umeketi mtoto ana mavi na ndio wewe unemlea unayejua salama ya mtoto, kwa nini ulifanya kitu kama hiko? Sara akatazama chini.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Ya mzazi kama mama wa mtoto. Kwa hiyo wewe atakaa atakaporudi jioni utamuomba msamaha.
Msamaha.
Basi asema mimi siwezi kukaa mpaka jioni, mimi naondoka.
Kwa hiyo yule baba wa jirani alijua Sara aliondoka. Alikuwa anajua kama Sara aliondoka.
Ndo yani sasa Dafrora, kwa sababu nyie ni watu ambao mmesomea sheria, mtu tunapomchukua maelezo utapima, utajua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Basi yule baba alivyomwambia kwamba usiondoke, bado una mtoto. Utakapoondoka mtoto ukamtelekeza, utamtengenezea mazingira ya mtoto ya hatari. Maana geti la mbele ni barabara kubwa kabisa, na geti la nyuma ndo kama nilivyokuambia mto, na kuna makenge makubwa tu.
Mtoni.
Unaona, maana mikengele huwa inakuja mpaka huku nyumbani. Basi kwa hiyo kiukweli usalama wa mtoto kwa geti la mbele na geti la nyuma ilikuwa ni mazingira hatarishi. Akaambia subiri madamu atakaporudi, kabidhi mwanae, kabidhi mali zake, nyumba yake, uondoke.
Kwa hiyo kwa kifupi nani Shamsia, yule baba hakujua kama Sara aliondoka.
Sasa sijui, lakini yule baba
Na Sara ndo yawezekana Sara ndo alimpa namba za mama yake, au Sara alikuwa anatumia simu yake kumpigia mama yake.
Hivyo.
Yawezekana kitu kama hicho.
Kwa sababu yule bwana anavyodai kwamba alivyokuja kumuaga kwamba mimi leo naondoka, akamwambia nisaidie na simu yako niongee na mama shamba kijijini. Yule bwana akampa Sara simu akaongea na mama kimda mrefu tu. Baada ya pale mawasiliano yakawa yamekata. Sara akarudisha simu kwa yule bwana akamwambia japo nilikuwa bado naendelea kuongea lakini simu imekata.
Sasa inakuwaje huyu mtu jirani anampa house girl wako simu za aongee naye?
Unaona sasa hapo nani?
Nadhani hiyo ilikuwa hata sio scenario nzuri, lakini pia kwa hiyo baadaye yule baba alivyokuambia, nyie mlifanya nini kuendelea kumtafuta mama yake kujua kama alifika au la? Bado hamkuwa mmempata kufika nyumbani kwao yani.
Kufika wapi? Baada ya pale mama yake tulimpata. Na mama yake baada ya kumpata tukamweleza, akasema taarifa nimeshazipata na kilichopo, akatutumia namba hizi mbili.
Mbili.
Akasema madam, naomba hawa watu wawili namba hizi wawajibishwe.
Ambaye ni nani na nani?
Ambao nilivyozikliki zile namba, moja ikaapia jirani nyumbani, nyingine ikawa ikipiga, yani kama vile ni mtu ambaye anajua namba yangu hataki kupokea.
Nyingine kupokea.
Umeona? Sometimes tena akaniweka busy kabisa.
Kwa hiyo akawa hapokei simu zako.
Akawa hapokei simu zangu.
Kwa hiyo mpaka leo tulivyofika pale kwako bado ulikuwa hujui kabisa Sara yuko wapi.
Nilikuwa sijui Sara yuko wapi, na baada ya kupata zile namba, kwa sababu bado nilikuwa na arabi, nikazipeleka polisi tena.
Lakini pale polisi pale pale Kirumba ndio mtoto alikopelekwa.
Nikaambia namba hizi. Polisi mimi ndio nilikwenda kutoa taarifa baada ya kupotelewa. Baada ya kupata simu ya kutoka kwa mama yake Sara kijijini kwamba mtoto yuko Central.
Ndio kapeleka zile namba.
Nasikia Dafrora, mtoto yuko Central, kakamatwa yuko Central. Nikafunga safari kwenda Central kwenda kumwangalia, kumtambua sasa huyo mtoto. Kwenda Central akaangalia tarehe kuanzia tarehe 8 alikopotelea, tarehe 9 nilikoenda, hawana jina la Sara wala huyo mtoto.
Na polisi Kirumba hawakuwa wamekuambia kama kuna mtoto alishapitishwa pale anaitwa Sara? Au wewe ulienda, haukwenda dawati?
Hapana. Sikwenda.
Ulienda huku mbele. Basi mtazamaji wangu, niko na dada Shamsia, lakini kama nilivyokuambia ninafanya kazi karibu kabisa na taasisi ya ustawi wa jamii kupitia dawati la jinsia na watoto. Niko na dada hapa, atatuambia majina yake, amuulize swali la kiintelijensia ama la kijamii. Karibu my dear.
Kwa jina naitwa Eunice Peter.
Ndiyo.
Mimi swali langu kwa dada huyu nilikuwa namuuliza kwa kuangalia umri wa Sara kama mzazi, si inaonekana kama bado ni mtoto sana. Na kwa nini aliajiri mtoto hivyo?
Umesikia Shamsia?
Ndio.
Huyu tu ni watu tunaofanya nao kazi za jamii, kwa hiyo wanajua watoto, umri na nini.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani alivyomuona Sara, anaona anasema kwamba Sara muonekano wake anaonekana ni mtoto, na kwa nini wewe ulimwajiri Sara akiwa mdogo?
Asante Daflora. Kwa kweli kuchukua jukumu la kukaa na Sara, niliona kama mama yeye mwenyewe karidhia, kabeba mimba miezi 9, kamtoa kwa uchungu, yeye mwenyewe hakuangalia, unaona kwamba umri huu bado.
Karidhia.
Basi kwa vile na mimi nilikuwa ni muhitaji, kikubwa ni kuishi naye mtu, umpe haki zake za msingi, umchukulie kama mwanao. Hilo.
Okay, amesema hivyo. Naomba muulize lingine tena, maana nyinyi ndo mnajua zaidi yangu. Mimi najua kulea tu najua eh. Kwa hiyo muulize tena lingine mimi.
Ni sawa. Yule ni mtoto mdogo na anamwachia mtoto, ina maana mtoto analea mtoto mwenzie. Hujui kwamba ulikuwa unamfanyia ukatili mtoto.
Eti Shamsia amesema ulikuwa unamfanyia ukatili, wewe kuona kwamba ulikuwa unamfanyia ukatili
Naam.
Ukatili kwa sababu bado ni mtoto mdogo kwa muonekano wake.
Sasa hapo kisheria mi najua kwamba ukatili ni kupiga, kunyima chakula, kufanyaje hivyo ndio nilikuwa najua kwamba kumnyanyasa kwa namna moja ama nyingine, lakini kumwachia mtoto sikuona kama ni sehemu ya utalii, ndio kwa sababu alikuwa anamudu hivyo.
kama ni ukatili hivi. Okay. Yes, mama Ustawi anasema hakuona kama alikuwa anamfanyia ukatili kisheria, kwa sababu anajua ukatili ni kumtandika vibao, chapa fimbo, nini
Sikuona ni kisheria, maanake kila mtu na kumnyima chakula.
Ukatili ina maana anampa majukumu ambayo hayawezi. Kwa muonekano wake yule kumwachia mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni.
ambayo hayawezi. Sara yuko hivi. Sara anajua kufua na anajua kupika, anajua kufanya usafi, anajua kulea mtoto, anajua na hivyo vyote alifundishwa na mama yake wa kufikia. Na yeye anakwambia pia ndiyo aliyemfundisha nani? Alimfundisha Sara. Kwa hiyo yawezekana alijua kufanya vile kwa sababu sijui hapo labda nisemeje. Lakini Sara mwenyewe anajua hizo kazi.
Ni sawa anajua hizo kazi, lakini kwa muonekano wake Sara bado ni mtoto mdogo, alitakiwa awe shuleni. Ina maana anamnyima haki yake ya elimu.
Amesema alikuwa ameshamaliza darasa la 7.
Kwa muonekano mimi nilivyomuona, ina maana alitakiwa awe shuleni. Bado anamnyima haki yake ya elimu na alitakiwa awe chini ya wazazi wake.
Alikuwa anatakiwa apate cheti chake cha darasa la 7.
Ajiridhishe kutoka kwa wazazi wake kama ni kweli.
Elisha yule aliyemleta kwa Shamsia anasema kwamba mtoto amemaliza darasa la 7, mamake anasema kwamba amemaliza darasa la 7.
Sasa Daflora,
Hebu tutajie namba ya mamake. Kwa sababu kiukweli hata mimi nikimwangalia Sara au kadumau mtoto au kambilikimo aka katoto aka.
Hapana.
Unajua maisha ya vijijini.
Maisha vijijini inawezekana.
Labda tuseme ugumu wa maisha ndio maana wazazi wakaona wakajipatie kipato.
06.
Sasa unaona tena imeshaingia kwamba ana miaka 12 kaisha darasa la 5, na alivyofika hapa kamaliza darasa la 7 na miaka 14. Haya ndio ya walimwengu, ndio dunia.
Hello.
Halo.
Habari.
Nzuri.
Naongea na Mama Sara.
Unaongea na Mama Sara na mimi naongea na mwalimu.
Unaongea na hauongei na mwalimu. Unaongea na mtu ambaye mimi nilimuona Sara, ndo niko na Sara.
Aha. Umempata wapi mama? Mtoto wangu amepotea.
Usilie sasa, unalia tena wakati nakwambia ninaye mimi.
Unaishi wapi mama? Mwanangu. Unaishi wapi dada, uko wapi?
Sasa hebu nikuulize swali Mama Sara. Pole kwanza usilie. Sara ana miaka mingapi?
Sara. Sasa hivi ana miaka 17, bado wa 17, amemaliza 16.
Amezaliwa tarehe ngapi mwaka gani?
Uko wapi wewe mama?
Niko Mwanza. Wewe usijali, Sara yuko salama. Sara amezaliwa mwaka gani?
Nashukuru Mungu akuongeze. Mwanangu alipotea, alipelekwa na mtu kufanya kazi, mimi naumwa, alienda kunitafutia maisha. Sasa kama amepelekwa na kijana yuko niko naye jirani hapa, akawa akanipeleka. Sasa Mshahara wa kwanza, wa pili, mshahara wa tatu, kuja kufikia sasa nikasikia kwamba eti tajiri amemfukuza, sijajua kisa ni nani, ni kipi, amefukuzwaje, sijajua, mimi sijajua hata chanzo kwa kweli.
Sasa nimekuuliza Sara amezaliwa tarehe ngapi?
Alizaliwa mwaka 2004 tarehe 10 mwezi wa pili.
2004.
2004.
Ah, kwa hiyo Sara ana miaka 16.
Ndio hiyo hiyo 16.
Sara amemaliza darasa la 7.
Amemaliza darasa la 7.
Alimaliza shule gani?
Yaani hakumaliza, alikuwa anataka aingie darasa la 7. Sasa hali ya nyumbani na mimi ninavyoumwa, yani kwa kweli mtoto yani majirani, ndugu, mimi sina wa kunifanyia kazi, ninaumwa ugonjwa wa siku hizi, yani sina cha kufanya, yani nikaona yani tukakaa naye nikampeleka kwa mwalimu, mwalimu akawa amemfukuza, yani nakwambia fitina za kijijini, mimi sina mama, baba yuko Mwanza na mwenyewe.
Sikiliza, ngoja nikwambie Mama Sara.
Sasa nikaona mtoto wangu amekaa hapa, yani na majirani na ndugu, sina watu hawana, hatuna chumvi, hatuna mafuta ya taa wala ya kujipaka wala nguo wala nyumba ya kuishi. Nikaona mtoto huyu ampeleka angalau atakuwa ananitafuta 200, 300, huyo mtoto ananipa mimi naendelea kuishi na watoto wengine.
Sara na wadogo zake wangapi?
Mdogo wake mmoja yuko darasa la pili.
Sasa kwa nini Sara ulimtoa shule na elimu ni bure jamani Mama Sara?
Nakwambia yeye sijamtoa, hata wewe ukimuuliza yeye anaweza akakwambia kama uko naye sasa hivi.
Sasa nilikuwa nataka uje kwa sababu hatuwezi kumtuma, ni mdogo, tulikuwa tunataka wewe uje umchukue.
Sasa sina hata shilingi 100, yani nimeshahangaika, yani na baba yake yani ni mwana Kigoma na mwenyewe alinipelekeza sana akiwa na mtoto wa miaka miezi 3, akawa na amempata mwanamke mwingine akataka kunichoma, nilikuwa huko Kigoma akanifukuza, nikaja nakimbia nakimbia mpaka nikaja huko nyumbani wakanipokea, yani nikaanza kutunza mtoto wangu mpaka maisha ya leo.
Kwa hiyo uliambiwa Sara amepotea lini?
Alipotea, yani yeye alinipigia simu akasema mama, nikasema akasema mama, mimi bosi wangu tulikuwa tunaishi vizuri na mshahara miezi miwili waliutuma vizuri. Sasa akaniambia mama, asubuhi akatafuta namba nyingine na ishia namba 30. Nikasikia mtoto anapiga. Alikuwa niko haja. Sasa nilipotoka haja nikakimbilia hiyo simu. Nilipokimbilia hiyo simu nikakuta inaishiria. Baadaye akukawia akatena akapinane. Nikasikia mtoto yani saa 7:30 eti mama anapiga simu, nikaja namba nyingine tena inaishiria na namba 80. Mtandao unagoma. Yeye yule aliyenipigia nikasikia sauti ya mtoto wangu, nikasikia inafanya nini na mwenyewe hiyo sauti analia.
Mshahara wa Sara shingapi?
Zilikuwa 35,000 mwezi wa 7. Mwezi wa 8 tarehe 35,000.
Kwenye hii namba ukishajua nauli ni shingapi, mimi nitakutumia nauli, lakini usisahau cheti cha Sara cha kujiaminisha kwamba ni mtoto wako na cheti kipo.
Sasa hiyo nauli mama nitoe wapi?
Pia gharama ni shingapi mimi nikutumie?
Ngoja nianze utaratibu na ngoja niende.
Jana wewe mimi nitakutumia nauli.
Mama, sijui nitakupa nini kwa kweli. Yaani nashukuru sana.
Mtazamaji, wakati tunaelekea mwishoni, tumeweza kumpigia mama yake Sara, lakini mama anaongea kwa haraka haraka sana kiasi kwamba kuna maneno mengine tulikuwa hatuwezi kuyapata vizuri, lakini nililolisikia ni neno moja tu kwamba Sara ana miaka 17 anaelekea 18, 16, yani miaka kama haelewi. Kwa hiyo tunaomba sasa tuendelee kuungana. Sisi tutatoa hela ya kumtumia nauli ili aweze kuja Mwanza, tujiridhishe Sara na miaka mingapi, na ndipo sasa tuweze kumpa mtoto wake ili aweze kumrudisha shule. Lakini kama una lolote la kuongezea au kwa wale wanaokutizama waliokuchukulia labda vibaya kwamba umekaa na mtoto mdogo au hivyo vyote vilivyotokea, sijui wewe una lipi la kuambia.
Asante Dafrola. Kwanza napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Tanzania, sisi wa Tanzania ni wamoja. Na pili napenda kushukuru kipindi hiki na afisa wetu hapa. Kwa kweli sina la cha kuongea mengi.
Kama mlivyonihoji.
Naomba kwa leo nikushukuru pia kukuonyesha nia ya kuja kuongea na sisi.
Ndio.
Ungeweza ukakataa ukasema mimi nishapeleka taarifa polisi, malizaneni huko, lakini umeacha kazi zako, umekuja umeongea na sisi, umetuelewesha. Sisi sio majaji na hapa sio mahakamani.
Sawa. Sawa.
Tunaomba tuliachie hili swala hapa, alafu tumsubiri mamake aje.
Sawa.
Nakushukuru sana kwa kuacha kazi zako
Asante.
Haya, asante.
kuungana nasi. Mungu akubariki. Kaisalimie kule ofisi ya jamii, waambie mimi tuko pamoja sana.
Amina, amina.
Asante
Asante.
Sawa.
sana Dr. Flora Lauwo, nikiwa na Shamsa pamoja na afisa ustawi pale.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.